Karibuni kwenye Super J TV. Siku ya leo naenda ongelea kuhusu kijana. Kijana ni nani? Kijana ni mtu aliye na nguvu. Kijana ni mtu mwenye iko ndani ya amri ya miaka 15 kuendelea hadi 45. Huyo ni kijana. Na siku ya leo naenda ongelea hatari saba ambazo zitaweza mufikia kijana akiwa nacheza na ujana wake. Hatari ya kwanza itaweza mfikia kijana akikuwa anacheza na ujana wake ni umaskini. Umaskini inatokana na nguvu. Umaskini inatokana na udhaifu. Kijana ni mtu mwenye sujaa, mwenye iko na nguvu na iko na uwezo wote wa kufanya kila kitu na kufanya maisha yake kuendelea zaidi. Lakini kijana je, ataweza kuwa maskini? Kitu ya kwanza, kijana akikuwa mdhaifu, kijana akikuwa anachezea pesa zake, kijana akikuwa anapoteza muda wake kwenye bara kukunywa, kwenye masigareti, kwenye hazina, kwenye maclubs, kwenye mahali popote ambapo kutaweza peleka pesa zake, sio kurudisha faida kwake, kutaweza mletea kijana kuwa maskini. Na kijana ataweza kuwa maskini kupatana na udhaifu wa moyo. Inastahili kijana tusikuwe na udhaifu. Udhaifu wa moyo inaweza kuletea kuwa maskini. Kijana je, anaweza kuwa maskini kwa sababu hajue gisi ya kutumikisha pesa zake. Anapanda vibaya, hapandi vizuri. Kutaweza mfanya kijana pia kutokufikia lengo lake. Itaweza mfanya kijana pia kuwa maskini. Na kijana ataweza kuwa anapata pesa za kuenea, na je atapata umaskini? Ni kwa sababu akipata pesa asave, zinapita kwenye manguo, kwenye mapombe, kwenye wabibi au vijana, kwenye mafuta, kwenye vitu vyenyewe haviwezi kumletea msingi kwa kesho. Taweza mfanya kijana kuwa maskini. Tukienda ona sasa, watu wengi ni wakubwa lakini ni maskini. Umaskini ilitokana na gisi mtu alitumika. Umaskini ilitokana na gisi kijana hakujitahidi kwenye ujana wake, na kwa uzee anakuwa maskini. Kwa hivyo wa vijana, tujihadhari sana, tuchunge fedha zetu, tujue namna ya kusave, tujue namna ya kutumika kazi, tujue namna gani kuenda kazini na tukue wasujaa kwenye roho, tukapate fanya kila kitu ambacho tunajisikia kufanya. Kwa hivyo utasaidiwa, hautakuwa maskini. Na hatari ingine ambaye itaweza mfikia kijana akikuwa anacheza na ujana wake ni kufungwa. Kufungwa kutaweza tokana na kijana akikuwa anacheza na ujana wake. Kijana akikuwa mtu wa kugombana, kijana akikuwa mtu analewa sana, ajikontrol yeye mwenyewe, kijana akikuwa mtu wa kugombana na wengine, akikuwa mtu wa kuingia kwenye maclubs, akikuwa mtu wa ku deal na warafiki wabaya, akikuwa hapo mwizi, kwenda kuiba bank, kwenda kuiba kitu fulani au kutumikisha mtu fulani au kuua. Kwenye ujana utaweza pata hii hatari ya kuingia kwenye kifungo, na ukiingia kwenye ufungo maisha yako inasimama kwanza, na maisha yako ikisimama na Itakuwa vigumu wewe kufanyikiwa au wewe kupata kitu yoyote. Ni hatari kubwa hiyo. Na kuna mtu mwingine anafungwa ni kwa sababu sio sababu ya ukweli. Kama tukienda ona Nelson Mandela. Nelson Mandela alifungwa, lakini wakati alitoka alikuwa anajua yeye ni nani. Ujana wake alikuwa anajua anataka kuwa nani. Kwa mwisho alifikia kwenye lengo lake. Utaweza fungwa, lakini kwa mwisho ukikuwa msujaa unafikia kwenye lengo lako. Lakini ukifungwa tayari unapata record mbaya, unaitwa mtu mwenye makosa. Kwa hivyo kijana, tunakujihadhari na vitu vyenye vitaweza tupeleka kwenye kifungo. Ukiona rafiki wako ni mubaya, usideal naye, mwache. Ukiona mtu wote anakuongoza kwenye njia mbaya, usiongee naye. Akikupigia simu usipokee, kwa sababu shetani anapitia kwa watu ili kunasa wengine. Tukienda ona historia ya Adamu na Eva, shetani alimpitia nyoka. Wakati shetani alimpitia nyoka, na nyoka akamwendea Adam, akamwendea Eva, akamwambia, unajua kuna tunda iko kati ya shamba na ukikula utakuwa mwenye akili. Wakati Eva alikula akapelekea Adamu, Adamu naye pia akafanya nini? Akakula. Chenye kilitokea, shetani alilaniwa, atakula udongo na atatambaa kwa tumbo lake, na mwanadamu akahukumiwa pia. Gisi alisikia sauti ya nyoka, Mungu pia akamhukumu, akasema, kwa hivyo utazaa kwenye maumivu na utakula kwenye jasho lako. Kwa hivyo hiyo yote ilitokana na rafiki mubaya. Kwa hivyo shetani akamwingia nyoka, nyoka akaingia ndani ya kifungo, nyoka akamwendea Eva, Eva akaingia ndani ya kifungo, na Eva akamwendea Adamu, Adamu pia akaingia ndani ya kifungo. Wao wote wakaingia kwenye kifungo. Maisha hapo haikuendelea. Kwa hivyo kijana, ni sharti ujilinde. Kuna njia zingine za kuja kumaliza na njia zingine za kuja kuokoa. Kwa hivyo ujichunge, tujilinde, tusiingie kwenye vifungo, na kwa sababu tuko na nguvu, tusitumainie wengine kutufanyia, tujitumainie kujifanyia wenyewe. Na hatari ingine itaweza mtokea kijana akikuwa anachezea ujana wake ni ugonjwa. Ugonjwa itaweza mtokea kijana akikuwa nacheza na ujana wake. Je, ugonjwa itaweza mtokea namna gani? Kijana akikuwa mtu wa kwenda na wa vijana na wa wanaume au wa msika, ataweza patwa na ugonjwa. Kuna magonjwa ya aina mingi. Kuna magonjwa ya sida, kuna magonjwa ya syphilis, gonorrhea na magonjwa ingine mengi. Itaweza letea kijana hatari ya kuendelea na maisha. Akicha gonjwa hatakuwa na nguvu ya kutumika, hatakuwa na nguvu ya kufanya chochote kwa sababu atakuwa mdhaifu. Kwa hivyo atapitia hata kwa mwisho atajikuta iko kwenye hatari. Na ugonjwa ingine itatokea kwenye machakula ambazo tunakula. Ukikuwa kijana, ni sharti ujiazari sana na ujue nini ambaye unaitia ndani ya mwili wako, kwa sababu kuna machakula zingine kama wa vijana tunafurahia na kula kama zile mahambaga, pizza, chakula za mafuta mafuta, nyama na vingine vingi, chakula mingi sana ambaye itaweza mfanya kijana kugonjwa kama sukari au kutumikisha soda mingi itaweza mfanya pia kijana kugonjwa. Na kijana akishapata magonjwa kama ya sukari au diabeti, hatakuwa na nguvu ya kuendelea. Ni hatari nayo pia. Kijana ni sharti tujilinde na Kitu chenye unatia ndani ya mwili wako ni sharti ujue kwamba hicho kitu kitaleta mema au hasara mbaya. Na kila kitu chenye unaenda fanya ni sharti ujue ya kwamba nikienda hapo kwa huyu msika, kwa huyu kijana nitapata ugonjwa au hapana. Ni sharti tujilinde zaidi sana kama wa vijana, tusipatikane kwenye hatari ya ugonjwa. Na hatari ingine mbaya ataweza mtokea kijana akikuwa anacheza na ujana wake ni kifo cha ghafla. Kifo cha ghafla kitaweza mtokea kijana kama halinde ujana wake au kama anacheza na ujana wake. Je, kifo cha ghafla kitaweza tokea namna gani? Kijana ukienda iba utaweza kamatikwa na kupigwa na kuuawa. Kijana utaweza kuwa unaenda na marafiki mabaya, wanakuua, wanakumaliza. Kijana utaweza kuwa unafanya vitu vyenye unajua ni faida kesho, lakini vitatokea kifo kwako ghafla. Nishati kijana, ujana wetu tuichunge sana, tusiichezee, kwa sababu hapo njo kuko maisha ya kesho. Na hatari ingine itakayomtokea kijana akikuwa anacheza ujana wake ni maisha mabaya au kuteswa na maisha. Kijana ataweza teswa na maisha au maisha mabaya kutokuchunga ujana wake. Je, akisha pata ugonjwa, akisha kuwa maskini, akisha kuwa mtu mwenye haeleweki, itaweza mfanya kijana kuwa na maisha mabaya zaidi. Ndio maana kuna watu wengi, watu wakubwa walikuwa wanafanya wanadeal na marafiki mabaya, walikuwa wanapata pesa kila weekend, wanakunywa, wanaikaa, wanaenjoy kwa hizo pesa. Na kuko wengine walipitia ndani ya vifungo, wakafungwa, pesa zote zikaenda. Na kuko wengine pia ambaye waliokuwa wadhaifu, hawajali kutumika, hawataki kutumika. Kwa hivyo sasa ukikuwa mzee au ukikuwa mtu mkubwa, vinakutokea kwenye njia ya kuteswa au maisha mabaya. Kama ulikuwa na deal na watu wabaya kwenda shuleni, kama wewe ulikuwa mtu wa kufunga na kugombana na wengine, ukavunjwa, ukakuwa mgonjwa, ukikala kama kilema, hiyo inaweza kufanya kijana kuwa na maisha mabaya. Na hatari ya mwisho itaweza mtokea kijana akikuwa anacheza na ujana wake ni kubebeshwa mimba au kubebesha mimba. Ndiyo Biblia inatuambia twendeni tukazae na tukajaze ulimwengu, ndiyo, lakini kuna kitu kingine kinatokeaka kwenye njia mbaya. Kama kijana utaweza kuwa unapatikana kwenye hatari ya zinaa, unabebesha mimba, kwa hivyo unaingia kwenye child support, inakuwa tatizo. Na msika pia utaweza kuwa unabebeshwa mimba, unakoswa mtu wa kusaidia mtoto, hawendi kazini, hafanyi chochote, nayo inaweza tokea kama ni hatari mbaya kwako kwa maisha ya kesho. Kwa hivyo, wandugu wapendwa, vijana, mahali popote mlipo, Afrika, Amerikani, Europe, mahali popote kwenye continent saba, mahali popote ulimwenguni. Kwa hivyo tuna kujijua kwamba sisi ni wanani, na kingine tuna kujilinda sana sana sana, tuna kuwazia yatakayokuja mbele. Je, itatusaidia au haitatusaidia? Kwa hivyo, wa vijana, ndugu wapendwa, tuzidi kuomba Mungu, tuzidi kumtafuta Mungu, kwa sababu yeye ndiye njia pekee. Baba hawezi kukusaidia, Mama hawezi kukusaidia, kanisa iwezi kukusaidia, watumishi wawezi kukusaidia, au utategemea labda kesho mtoto atakusaidia, lakini mwanadamu ni mwanadamu, atakuwa pia naye anasongwa na maisha yake. Nishati kama wa vijana tusichezee maisha ya ujana wetu, ili tusitokee kwenye hatari zozote zenye niliongea hapo. Kwa hivyo wa vijana, mahali mlipo popote, nawatakia mema na baraka za Mungu. Na wale pia wakubwa wanayejikuta kwenye hatari hizo ambazo ninasema, kuko neema ya Mungu. Utaweza mjongelea Mungu, unaomba msamaha na Mungu anakusaidia. Tukienda ona katika maandiko, Sara alikoswa mtoto lakini alipata mimba kwenye miaka ya uzee. Kwa hivyo na wewe kama mzee ukijikuta kwenye hatari hizo za maisha mabaya, ugonjwa, ulikuwa ndani ya kifungo, utaweza kuomba Mungu anakusaidia kwenye uzee na unapata maisha mazuri. Kwa hivyo ndugu wapendwa, mahali mlipo popote, nawatakia amani ya Bwana. Kwa hivyo subscribe, like na utabarikiwa zaidi sana.